Niko hapo kuzungumza michezo na mwalimu Tigana Lukinja. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi. Ambaye anahakikisha nakuletea picha hii ni Wilvin Train ambaye yuko nyuma ya kamera hapo. Lakini nikwambie kwanza habari njema za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unakuwa umefika, sio tu Tanzania, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia ninazo habari njema ambazo natamani zikufikie kuhusiana na K4S Security. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Yaani usinione mimi natembea mwenyewe, jua nina ulinzi wa K4S. Nizungumze na mwalimu ama hivi ni mwalimu hivi, kocha na mwalimu si ni sawa?
Yes, ni sawa, ni sawa. Kocha na mwalimu ni sawa.
Ni sawa sawa.
Japo kwenye application kuna utofauti pia.
Kuna utofauti.
Wanasema mwalimu ni yule anaweza ku introduce kitu akakutaka urudie mara kwa mara. Kucoach kuna mtu anaweza kukupa kitu ABC usizozijua, kwa hiyo anakucoach uzijue.
Huo ndo tofauti wa mwalimu na kocha. Nimejua leo.
Naam, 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 iko hivyo.
Sawa, heshima yako kwanza, muda mrefu hatujakutana.
Kweli kabisa. Asante sana. Habari ya mwaka mpya nadhani.
Tangu 2023 ingie kweli hatujazungumza muda mrefu.
Naam, kweli kabisa. Yeah.
Kocha, nachotamani kufahamu, hujaniambia nikuite kocha mwalimu?
Niite mwalimu.
Mwalimu, eh?
Yes, yes, yes.
Sawa, mwalimu Tigana Lukinja, kuna mengi ambayo yanaendelea, tunasubiri kuishuhudia fainali ya Mapinduzi pale Amani visiwani Zanzibar, Singida Big Stars dhidi ya Mlandege. Kwanza tuanze na hii fainali. Ni fainali ambayo unaitazama kuwa ni ya namna gani?
Yes, ni fainali ambayo naitizama kuwa na ushindani wa kimbinu na ufundi ndani ya mchezo kwa sababu timu zote zilizofika pale hakuna iliyobahatisha. Imeonyesha kiwango bora cha kiuchezaji hasa kwenye mbinu na ufundi. Haikuwa bahati tu kwamba kuna timu kinachochezwa uwanjani hakionekani, wanaonekana kwenye kushangilia goli tu, lakini ukiangalia ulikuwa unaona mipango kabla ya goli kwa timu zote mbili mpaka kufuzu katika hatua ile na aina ya washindani waliowatoa mpaka kufikia hatua ile. Kwa nasema tunakwenda kuangalia mechi yenye ubora wa hali ya juu sana ambao pia ina itikadi ndani yake. Walio wengi kwa bara watapenda kuona Singida anatoa ubingwa, wakati wa Zanzibar walio wengi watapenda kuona kombe linabaki pale ya.
Sawa, hiyo ndo ambayo tunaendelea kushuhudia. Kuna upinzani mkubwa sana ukizingatia Singida ametoka kucheza mechi ambazo tunaweza kuhesabu ni mechi tafu. Amecheza na Yanga akapata sare, amecheza pia na Azam FC kutokea ligi ya NBC. Mlandege amemtoa Namungo, lakini pia amemtoa Simba Sports Club. Ukijaribu kuweka kwenye mzani, wapi unashuka, wapi unakaa juu?
Yes, njia aliyopita Singida, yes, unaweza ikawa ngumu sana. Njia aliyopita Singida unaweza ikawa ngumu zaidi na hata matokeo ya mwisho yaliyopata. Unajua Azam wengi hawahitaji kama timu bora sana nchini Tanzania. Kama timu bora kwa kiwango cha Azam inafungwa bao 4 katika mechi moja, unaweza kujua kwamba opponent alikuwa bora sana. Bahati nzuri sana Mwalimu Hans, mwalimu mzoefu kwenye soka la nchini Tanzania, na kama unamfuatilia Mwalimu Hans, yani Hans kwa sisi tunaoangalia kwenye jicho la kiufundi, anapokuwepo kwenye timu, ukishampa miezi 6 mpaka mwaka moja, timu ina display kwenye identity yake.
Lakini tulikuwa tunashuhudia ile kampa kampa tena.
Yes, ndo pale Yanga walivyobadili sana philosophy yao ya kucheza kiasi kwamba hata kuajiriwa kwa makocha wengine hawa wa sasa wanaikuta ile philosophy iko tayari, lakini kai transform sana ya mwalimu huyu. Siku za nyuma mpira wa Simba ulikuwa unatofautiana sana na mpira wa Yanga. Kwa hiyo kawaadhibu Azam bao 4. Sio jambo la mchezo, anatoa ishara kwamba anataka kufanya nini kwenye fainali. Ndio maana kwa mujibu wa swali lako niseme kwenye hawa wawili nakubali mapinduzi makubwa yaliyofanywa na Mlandege ndani ya timu, si ndivyo? Hasa kupitia kocha Mohamed Bares kuwahi kufanya kazi Tanzania bara, kapata ABC za mpira wa huku. Yes, kwa alivyorudi akatengeneza timu, lakini hapa kwenye fainali inaweza ikawa ngumu kwake. Naam.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Singida kipo.
Yes, yes, na watu ya Singida na watu wengi wanaweza kuanza, na nje pia kuna watu wengi wa maana ambao wanaweza kuwa wamekosa nafasi kutokana na sheria tu kwamba watacheza wachezaji 7, watacheza wachezaji 11 kwa nyakati moja, wakipungua wasipungue chini ya 7.
Sawa, Sawa, tumekuwa tupo kwenye dirisha dogo pia la usajili. Tunashuhudia club tofauti tofauti zikifanya usajili. Singida pale tunaona wameongezeka nyota kama Kelvin Nashon, wameletwa kina Kazadi hao, wameletwa na Enoki Atagi alikuwa katika ligi ya Horoya, akiwa Horoya kule. Lakini pia tunashuhudia pia Simba ikiwa imemwongezea Saido Ntibazonkiza, Young Africans wamemwongeza pia Mudathir Yahya Basi. Klabu kama Namungo tunaona watu wakina Frank Domayo, tunaona pia wamemsajili mtu kama Hassan Kibailo na klabu nyingine ambazo zinaendelea kufanya usajili. Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye dirisha hili mpaka hivi sasa zikiwa zimebaki siku 3 kwenda kufunga?
Yes, kwa wale ambao wametambulisha wachezaji wao, walio wengi wametizama mahitaji, yes, mahitaji, lakini pia lipo lililonistaajabisha timu kama Namungo wachezaji wengi Geita, wachezaji wengi wanaondoka. Unaweza ukajiuliza kuna nini nyuma ya pazia, kwa nini katikati ya msimu wachezaji wengi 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 wanaondoka. Katika sajili zote imenivutia sana ya Kibabage kutoka Mtibwa kwenda Singida United, ile imenivutia sana. Yeah.
Ndio ambayo unaweza ukanipa pia sababu za kukuvutia?
Yes, wale Singida niseme wanajua sana kusajili wachezaji, yaani wame anticipate Kibabage anakwenda wapi. Kibabage ni mchezaji mdogo wa Kitanzania ambaye amepata mafanikio makubwa, akacheza professional katika umri mdogo. Sasa amecheza KMC akuthaminika sana, akaenda Mtibwa, akambadilishia majukumu, akawa anacheza kama kiungo mshambuliaji wa pembeni, akafunga mfululizo. Yani wakati anataka kupevuka kiuchezaji, kuikamata climax yake, wale wamemnasa. Wanajua kabisa hapo tunaweza tukakaa naye miaka 3, 5, 8, kwa sababu wamemwahi akiwa mdogo na ndo anaanza kunyanyua career yake. Kwa hiyo hii ndio iliyonifurahisha sana kwa maana ya timing.
Kwa time iliyofanya.
Yes.
Sawa, tunashuhudia club za ambazo zipo kwenye michuano ile ya kimataifa, Simba ikiwa kwenye ligi ya mabingwa, Young Africans ikiwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa namna ya vikosi walivyokuwa navyo, sajili ambazo wamezifanya mpaka hivi sasa, nafasi ambayo wapo kwenye makundi, aina ya wapinzani ambao wako nao, wana vikosi vya kwenda kushindana na wale ambao wako nao katika makundi, ama bado kuna nguvu ambayo inabidi iongezeke?
Yes, hili la nguvu haliwezi kukwepeka kiukweli kabisa. Ligi ya ndani wote wamedominate sana, wana wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini for domestical. Kwenye level ya kimataifa na target za timu zilivyo, wanapaswa kuongeza. Yaani Simba, Yanga hawakwepi hili, wanapaswa kuongeza watu hasa kwa kalenda ya kimataifa. Huku Tanzania ligi yetu ilivyo iko na tabaka. Mara nyingi matokeo wanayopata Simba na Yanga yanasababishwa na makosa ya wachezaji wa upande wa pili, hasa kwenye fear factor, hofu ya ndani ya mchezo. Mchezaji wa mkoani anapocheza na Simba hana confidence yake ile, ameipoteza hali ya kujiamini. Ukipoteza hali ya kujiamini ukiwa mchezoni, utasababisha madhara, utasababisha makosa ambayo hutaweza kuyadhibiti kwa sababu akili haina utulivu. Hii ni kitu ambacho kinawaaminisha Simba na Yanga kwamba wako kwenye dunia yao. Wao ni tofauti na timu nyingine, lakini kama hizi timu zingekuwa na format nzuri, bado zingewa challenge Simba na Yanga hizi. Kwa hiyo kwa kuwa tunaondoka kwenye level ya ndani ya uoga wa opponent kukuogopa, yawezekana sasa timu zetu hizi zikawaogopa opponent wao kwa ukubwa wao. Kwa hiyo ni lazima wasajili wachezaji kutokana na mahitaji ya level ya kimataifa.
Sawa, narudi kwako Mwalimu Tigana Lukinja. Kwanza nikwambie wewe mwanamichezo na ambaye unanifuatilia hapa kupitia Mpenja TV, habari njema kutoka kwa Johnson Trader. Wanauza vifaa bora kweli kweli vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, inapotimia unachukua mzigo wako unakwenda kuendelea na ujenzi. Lakini pia ninazo habari za Achimwene Safari, wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Ukitaka kukata tickets fika pale Mabibo sokoni pamoja na Mbezi Mwisho. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo amekuwa akitembea. Mwalimu, umezungumzia kwamba nguvu bado inabidi iongezwe kulingana na wale wapinzani ambao wako nao. Simba imeweka Saido, Yanga Mudathir.
Yes. Yeah.
Unadhani kwa ile 100% ambayo walikuwa wanatamani wafanye usajili, kwa hizi sajili ambazo zimefanyika wamefikia nguvu gani? Wameongeza nguvu kwa asilimia ngapi?
Yes, kwangu mimi kwa mchezaji mmoja mmoja wa vilabu hivyo viwili, Wamefikia asilimia 33.3. Asilimia 33.3, wote timu zote mbili zina mahitaji ya wachezaji watatu, si ndivyo? Kwa hiyo kama mmempata mmoja kwenye asilimia 100, ukigawa utapata 33.3.3.3, si ndivyo?
Yaani hapo kuna zaidi ya asilimia 67.
Yes, bado kwa tafsiri ya kwamba unapokwenda katika michuano mikubwa ya kimataifa kama ile, Simba kwenye goalkeeper hawana mashaka, wako vizuri sana. Kwenye center back wapo vizuri kwa kupitia Inonga, kwa kupitia Joash Onyango. Kuna Watara ambao hajapata nafasi ya kutumikishwa ipasavyo. Nyuma yake kuna Kennedy Juma. Sasa unajiuliza kwa haraka, Inonga ameumia hapa kati, majeraha yake yanaweza akawa makubwa labda, na atakavyorejea pia ataanza kucheza kwa uoga, umenielewa eh? Yes, kulikuwa kuna haja ya kuleta mlinzi mwingine pale katikati, si ndivyo? Lakini kwenye idara yao ya midfield lazima waongeze mtu mmoja na kwenye attack. Kwa hiyo ukipata wachezaji watatu plus golikipa bora kama Manula, uti wa mgongo ule unakuwa umekaa vizuri sana. Sasa kwa kuwa wamesajili sehemu moja kwenye mahitaji ya watu watatu ambao jumla yake wangetengeneza hizo asilimia 100, ndio maana nasema sajili zao zimesimama kwenye asilimia 33.3. The same kwa Young Africans, unamzungumza Mudathir, eh? Young Africans top goalie hana mashaka, Djigui Diarra wanaweza kuwa wanafanana kwenye ulinzi pale, ma center back wao it's obvious wana changamoto sana, ndio maana umeona bwa mdogo Sopu anapita kwao anafanya atakavyo katika games tofauti tofauti. Sopu ni mchezaji mwenye maarifa. Unakwenda kwenye level ya kimataifa utakutana na wachezaji wenye maarifa kama Sopu mara mbili mpaka tatu. Hapa tunaenda kudefine neno quality, si ndivyo? Yes, yeah. Kwa hiyo wajiandae kwenye hilo. Kwa hiyo kwangu mimi wangetafuta mlinzi tena wakati pale ndani ya Young Africans ambaye angekuja kusaidiana na kina Job wanapopata nafasi, angekuja kusaidiana na kapteni wao Mwamnyeto, then na mtu kama Bangala ambaye kwa usajili huu wa mtu kama Mudathir ni moja kwa moja kwamba sasa atatumikia kama mlinzi wa kati. Lakini unawatizama kwenye pea ya kwanza, what happened mchezaji kaumia wa safu ile, lazima kuwe na pea ya pili ya watu wenye uwezo. Ndio maana shauri kwamba Young Africans wangepata pia mtu wa kati mzuri, alafu idara ya midfield ndo kaongezeka huyu Mudathir, alafu na pale juu kwenye Mayele. Timu mara nyingi ina play katika kusimamisha mshambuliaji moja, lakini siku ambazo wanasimamisha washambuliaji wawili impact imekuwa ikionekana. Na Mayele ambaye nakubali na kuheshimu uwezo wake hawezi kukupa kile kitu kila game akawa kwenye the same kiwango, the same standard. Kuna siku ana up and downs. Sasa kama mwalimu unaweza kuwa na washambuliaji wawili ambao wanafanana fanana haiba ya kiuchezaji, hata mmoja atamboost mwenzie kwamba da, kama nimecheza dakika 45 sijafunga, what happened nikitolewa mimi akaingia mwenzangu akafunga. Kwa hiyo sometimes huyu atamchochea yule kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Young Africans mahitaji kama hayo hayawezi kukosekana. Kwa hiyo kwenye hizi sajili mbili za Simba na Yanga bado niseme kwamba wamesolve matatizo ambayo nayaona mimi kwa asilimia 35.3. Ya kama watapata watatu watatu angalau na hawa waliopo, basi wanaweza kufanya kitu.
Na zipo taarifa japo hazijawa rasmi zinazungumzwa sana kwa hawa baadhi ya wachezaji. Mmoja ni Kennedy Musonda akitokea Power Dynamo, lakini pia anahusishwa sasa hivi Jen Makusu ambaye anahusishwa kuja kujiunga na moja klabu hapa Tanzania. Zilikuwepo pia taarifa za wachezaji wengine hawa ambao wanatajwa Makusu, Musonda, sijui wanaweza kuja kufiti kwenye hizo nafasi ambazo zimebaki.
Yes, wote wachezaji nimewafuatilia. Kama Makusu ni mtu mzoefu kwenye football yetu ya Afrika, si ndivyo? Musonda na wanatoka mataifa ambao yana vipaji vya soka. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuidentify talent zao na mazingira ya hapa nyumbani kwenye kufanya kazi. Maanake si kila mchezaji mzuri anaweza kufit kwenye aina ya ligi fulani katika taifa fulani. Ndio maana hata hapa huwa kuna wachezaji tunawaondoa hawajafit, lakini yani by nature ni mchezaji ana uwezo, lakini ligi haijamfiti. Wote uliowataja ni wachezaji wazuri kwa maana Musonda na Makusu kwamba wanaweza kabisa kucheza na kuongeza kitu kikubwa Tanzania, lakini mimi kwangu si point kwamba huyu anawastahili hawafai, huyu anawastahili hawafai yule, hapana. Niseme tu kwamba Wana mahitaji ya watu wa position hizo kwenye timu zao. Kama wataweza kuwa approach wakakubali, basi litakuwa ni jambo zuri sana. Yeah.
Sawa, nakuja kwako tumalizie jambo, lakini kwanza nina habari njema kwa yeye mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV kuhusiana na Vunja Bei. Hawa wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, wanapatikana pale Sinza. Fika ukajipatie kopi yako original kabisa na bora ya jezi hizo za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kuwasahau nazo habari njema za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume, wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa kwa Idrisa. Niko na mwalimu Tigana, mimi ni Latifa, mwenzangu ni Will Ventren. Nizungumze ligi imesimama kwa muda mrefu baada ya mapinduzi, michezo ya ligi inarejea. Simba na kibarua mbele ya Mbeya City kule Sokoine, mechi ilimalizika kwa 1-1, lakini pia Young Africans ana kibarua mbele ya Ihefu kule Mbarali. Tulishuhudia Young Africans ikiondoka na kipigo ikashindwa kuendeleza ile rekodi ya unbeaten, lakini pia Azam FC ana kibarua pia mbele ya Tanzania Prison. Tuanze na mchezo wa kwanza tarehe 16 siku ya Jumatatu, Young Africans akimkaribisha Ihefu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes, ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana. Yes, mechi hii itakuwa nzuri kwa sababu itakuwa na pressure ndani yake ya Young Africans kutaka kurekebisha yes, makosa ambayo aliyafanya katika mchezo uliopita, na kama utajifunza kitu kwamba baada ya EF kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, kikosi cha Yanga ndo kimekuwa bora kwa tafsiri ya kwamba wamekumbushwa kwamba at any time wanaweza ku drop point, na saizi tumesha turn mwaka, tumegeuka mwaka, tumebakiza miezi 4, yes, kwenye ubingwa wao imepatikana kama itaisha Mei, si ndivyo? Kwa hiyo serious wa games unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo Young Africans najua wata train effective kutokana na game wanaotaka, lakini at the end of the day watajengwa vizuri kisaikolojia kwamba huyu alitufunga, what happened kama akichukua, yes, akitufunga tena au akichukua pointi moja kutoka kwetu, it seems sisi tutakuwa tume drop pointi 4 kwa EF. Ni sahihi? Yes, lakini EF wana wachezaji wazuri na timu yao imechelewa sana kuunganika, lakini kwa sasa imeunganika. Wana mwalimu aliyoifundisha Yanga na anaijua timu kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Tupite pia kwenye mechi ya Simba.
Yes, the same kwenye mechi ya Simba. Yes, mechi ya Simba wao katika mchezo wa kwanza walienda sare ya 1-1. Nakumbuka bwana mdogo mmoja anaitwa, yes, kuna kiungo moja pembeni kwenye upande wa Mbeya City anaitwa Gaspar Mwipas. Yes, Mwipas, jezi namba 23, alikuwa threat sana kwa Simba. Wakienda kuziba mianya wakatengeneza timu yao vizuri, wanaweza kupata matokeo, lakini Simba atapata matokeo kwa sababu kuu moja. Yes, mwalimu mpya na game ya kwanza, wachezaji watajitoa kwake kwa ajili ya kumshawishi mwalimu kupata nafasi ya kudumu ya.
Nikushukuru sana mwalimu. Kwa wakati mwingine.
Sawa, asante sana bila shaka.
Sawa, bana, huyu ni mwalimu ameniambia nimuite hivyo. Tigana Lukinja amezungumza mengi. Moja ambayo amezungumza ni kuhusiana na michezo ile ya kimataifa ambayo wawakilishi kutoka Tanzania ni Simba pamoja na Young Africans. Simba akiwa katika hatua ya makundi, Young Africans pia akiwa katika hatua ile ya makundi. Kwa aina ya sajili ambazo wamefanya, wanatosha kwenda kupambana na vilabu ambavyo wamepanga navyo kwenye makundi. Amejibu hapa. Mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa na Wilvin Train na Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nisiondoke bila kukwambia habari njema za Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri, bila kusahau pia Silent Ocean, Simba wa bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Kwa wakati mwingine tena, mwanamichezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.